So from now, the lady can shed a bit of light.
Wakati huo huo, visa vya kujitoa uhai miongoni mwa wanafunzi eneo la Naivasha vinatisha na vinasemekana kusababishwa na familia kuvunjika, msongo wa mawazo pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Kulingana na wataalamu wa afya na afya ya akili, waathiriwa ama afya ya akili inawaathiri watoto pamoja na watu wazima, haswa wakati huu ambapo taifa linaendelea kukabiliana na hali ngumu ya kiuchumi pamoja na mizozo katika familia. Katika kipindi cha mwaka mmoja, takriban wanafunzi 10 wa shule za msingi na sekondari wamejitoa uhai eneo la Naivasha baada ya wao kutofautiana na wazazi wao au hata wasimamizi wa shule. Kulingana na afisa wa afya ya akili kaunti ya Nakuru, Lydia Nyaga, ongezeko la visa vya watu kujitoa uhai vimesababishwa na matumizi ya mihadarati, ukosefu wa ajira na msongo wa mawazo.
Young children, there are those conditions which affect the adolescents and the youth, and there are those conditions which affect the elderly. So it cuts across all age blanket, because the children, we call them neurodevelopmental disorders. They only affect children. Yes, when you come to the youth, on that, sometimes you can say they are more affected with the substance use than the other group. But mental illness cut across all.
The issues about mental health around this area are very rampant. There are a lot of suicide cases, there's a lot of cases of addiction and substance use. So we're just reaching out, trying to reach out to the youth and to the communities to empower them to know about mental health so that they are able to seek help when they experience these symptoms and when they are in distress, and also to just tell them where they can get help when they need it.
Touches every household and every home in our country. It is real, and people need to come out and be treated. The ones who are in depression, they should go and seek help.
Washikadau katika sekta ya elimu eneo la Mashariki.